Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba na kusalimu, habari yako? Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much, thank you so much for 500 subscribers. Ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini. Anyway guys, I'm super happy. Kama huja subscribe na ni mara yako ya kwanza kuwa hapa, finya pale pale pameandikwa subscribe, like and put the bell on so that kila time tuna post more trending stories unakuwa among the first people kukuwa wamepata huu ujumbe. Anyway guys, kuna nini mjini? Kwa sababu for the first time, not even the first time, kwa sababu ukiyavulia maji lazima uyaoge. Yani this girl, huyu binti mnayemwona hapa anaitwa Azziad Nasenya. Azziad Nasenya is now hitting the internet. Yani yeye ndiyo top trending stories saa hizi. Kwa sababu gani? Keti kitako usibanduke, maana niko hapa kukuambia, kukueleza. So for those ambao hawajui Azziad Nasenya, Azziad Nasenya is among the most celebrity dancers ambao walikuja kwa limelight. Kuja kwa limelight kwa njia ya kudance, yani kwa kudance, yani nikimaanisha kudance namaanisha kutingisha mauno. Anyway guys, that was 2020 ambapo wimbo wa Utawezana ulikuwa umetokezea, ambao ni wimbo wa Femi One pamoja na Mejja. Tell me, huyu msichana akaamua ku ride on the challenge, na hapo ndipo aliwin roho za watu sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa vile alivyokuwa akicheza, yani akitingisha hiyo wimbo, na ikafanya hiyo wimbo ikakuwa so much popular sana, watu wengi wakapenda hiyo wimbo kupitia huyu msichana anaitwa Azziad Nasenya. So that is just a simple introduction of how Azziad Nasenya came to the limelight, tukaweza kumjua, because most of these celebrity wanakuanga na kitu ambacho huwa kinawatoa nje. Yani jambo moja tu ukifanya hivi basi ushajulikana na kila mtu, na kwake yeye alikuwa favored kwa kudansi ile wimbo ya Utawezana. Je, nikikupea utawezana? So today nashangaa sana, si kwa mara ya kwanza huyu msichana kuongelelewa kwa hizi scandals. Nitaziita scandals ama nitaziita nini? Kwa sababu this is too much. Si mara ya kwanza, si mara ya pili. Kwa wale ambao hawajui pia, Azziad Nasenya ni yule msichana ambaye alimpeleka Chira. Chira was the late TikToker ambaye alifariki, alimpeleka jela ama alimpeleka jela maana akakatiwa bail and everything because alimtusi Chira. Inasemekana alilewa na akaingia live na akaanza kumtusi Azziad Nasenya, na ikaenda hadi ikafikia kiwango ambacho karibu sana Chira afungwe, lakini TikTokers walikuwa wanampenda sana Chira, basi wakaingilia katikati wakachangisha pesa, na hivyo ndivyo ambavyo Chira aliweza kutoka ndani na akanusurika kutofungwa. Ehe, put that aside. Tukiendelea sana, so huyu Nasenya ndiye ambaye amekuwa akitrend sana, akisifika ama ikisemekana ya kwamba ako na deni za watu. Yaani akikukopa wewe pesa basi sahau, maana utadai udai hadi uchoke. Sijui ni kwa nini. Maana kuna so many people wame come out. Nakumbuka Hannah Benta alikuwa miongoni mwa watu, Mary Musyoka pia alikuwa miongoni mwa watu, like they have come out with receipts, na hadi ikafikia wakati akakuwa exposed to several digital platforms ya kwamba yeye ni mtu ambaye anaishi kwa madeni, yani anaishi kwa kukopa ili akaweze kufund, akaweze kujiwezesha maisha ambayo anaishi. Hapa alikuwa bado angali, ndio bado alikuwa ametokezea tokezea hapa akiwa ana trend kwa hiyo wimbo ya Utawezana. Na ukiangalia kweli hapa alikuwa very bado naweza sema kwamba maisha yalikuwa hayajamkubali vile sana, yes, lakini alikuwa anajaribu sana. Lakini sasa baada ya maisha kukubali na kuambia amefika kiwango cha kwamba akawa anaishi maisha mazuri kabisa, akapata brands nyingi ambazo alikuwa ana work nazo, akapata cloth lines, yani amekuwa akifanya hadi akafanya kazi kwa Kiss, yani hot, Yani huyu msichana amefanya kazi nyingi sana, maana alikuwa ni presenter, ni radio presenter alisomea. So most of the time after, kabla haja graduate, alikuwa anafanya part times, inaitwa attachment ya kwa hizo radio presenters, akifanya and then akitokezea anafanya shughuli zake za hii entertaining people. Na hapo ndipo watu walianza kumjua Nasenya, maana pia ana sauti nzuri ya kutangaza. So apart from being a TikToker ama apart from being an influencer, yeye pia ni radio presenter. So mi nashindwa kuelewa mtu unafanya kazi ni ya kwamba haulipwi ama sielewi, kwa sababu ikifikia kiwango cha kwamba watu wanaanza kukudai madeni, unadaiwa madeni kiwango ambacho inafikia ya kwamba sasa imeanza kujulikana, ina maana kuwa mambo si mazuri, mambo si mazuri. Na si mara ya kwanza, si mara ya pili, maana huyu msichana amekuwa akiongelelewa kwa mara mingi, hadi ikifikia marafiki ambao walikuwa wanakuthamini, yani wale marafiki zako wa ndani sana, wakikupa pesa hadi wanashindwa kukuitisha, inabidi sasa waanze kukuexpose. Ina maana ya kwamba hali si nzuri, yani hali si nzuri kabisa, yani mambo hayamwendei vizuri. Lakini sisi tukiona mambo mtandaoni tunaona kila kitu ni kizuri, kwa sababu anavalia mawigi ya bei, anavalia mavazi ya bei, anaishi lifestyle nzuri, anatoka anaenda outing, anafly business class, like maisha ni mzuri sana. Na tunashindwa kuelewa, yani hizi pesa jamani, pesa makaratasi ama ni nini? Yani pesa hazishikiki, pesa hazipangiki ama ni nini? Kwa sababu if you have money you spend money, but sasa ikifikia una spend pesa hadi unakuwa bankrupt, naweza sema kwamba imefika kiwango cha kwamba ni kama kuna management haiendi vizuri na pesa zako, ama huenda ikawa brands ambazo unazifanyia kazi hazikulipi kwa sababu outflow ya pesa inakuwa ni nyingi sana kuliko inflow. Ina maana zile unazozitoa ama unazotumia ni nyingi sana kuliko zile ambazo unazipata ama unapokea mshahara wako. Na lifestyle ambayo unaishi kweli inafaa itegemee na kiwango chako cha mapato chako. So kama lifestyle iko juu sana, inamaanisha kipato chako lazima pia kiwe juu. Kwa sababu ikifikia kiwango ambayo unatembea na watu kama kina Vera Sidika wanakualika kwa mapati zao, those are people with high class bana, kina Diana Bahati, hao ni watu wenye wako na standard. So si watu hivi hivi wanaweza kualikwa kwa hiyo party. Mnakumbuka juzi Vera Sidika amekuwa na party ya kulaunch boobs, yani ya kulaunch nyonyo. So among those people ambao walikuwa wamealikwa, alikuwa huyu ni Azziad Nasenya, alikuwa miongoni mwa hao watu. So you could clearly see that this girl is living a good life, kwa sababu the way alikuwa amedress, the way aliappear to the party ilionyesha like, this girl is having a good life. Only shockingly after just, is it recently, ni siku mbili zimepita tatu, leo hii anaanza kusemekana kwamba nyumba yake, yani jumba lake la mamilioni, inasemekana ni nyumba ya 25 million ama plus, I don't think, because mimi sijai miliki nyumba jamani, sijui, lakini ukiwa na nyumba upande wa Kileleshwa, Kilimani, ina maana wewe ni mtu mwenye pesa. So ikifikia kiwango cha kwamba nyumba yako inakuja kuauctioniwa, kuauctioniwa inamaanisha inauzwa ili zile pesa zirudishiwe watu. Ah, jamani, mambo yamekuwa mabaya. Yaani unga, maji yamezidi unga. Pesa ambazo watu wanakudai ni nyingi sana, hadi kitu ambacho kinaweza lipa ni nyumba yako iweze iuzwe ili watu warudishiwe pesa. So jamani, hawa celebrities maisha gani ambayo wanaishi in real life na maisha gani ambayo wanaishi kwa kamera? Kwa sababu in real life sisi tunavyoona kwa kamera jamani, hadi tunatamani, wengine tunasema ai jamani, hii lifestyle ndio nzuri sasa, hii ndio inabamba maisha ya kuenda business class una fly. Anasema yeye hawezi kufly economy kwa sababu si standard yake. Yani akienda ni trips after trips, mara ako Dubai, mara ako Tokyo, mara ako Turkey, mara ako England. Yani mwezi huwezi isha kama hujafly. Alafu pia ukiangalia maisha ambayo anaishi, vyakula ambavyo anakula, yani akifika mahali yeye si mtu wa kuoda vitu zile ambavyo sisi wengine tunaweza tukakula na tuseme jamani, Mungu alhamdulillah umetusaidia tumepata. Yeye anaenda extra, na hadi akifika mahali kama kuna bills basi ni nini, pesa ni nini jamani, yeye analipa hizo bills zenye ambazo mmekula. Kumaanisha Mungu amemwonekania kiwango cha kwamba yeye ana roho ya kupeana, maana ako nazo. Lakini sasa utapeanaje ukionyesha kwa kamera kuwa you can You can live that life, you can sustain that life. Like deep down unajua vizuri ya kwamba hai jamani, mimi nimekopa hizi pesa nije nilipe bill zenyu. Kwa nini jamani unafurahisha watu? Why do you have to look so good in extent that you make people feel like they are less? Unafanya watu wengine wana feel like jamani hawajabarikiwa. Lakini hicho si kiwango chako cha maisha ambayo unafaa uishi. Live your life. And people are even anxious. Watu wanasema jamani, hizi mambo za celebrities jamani zitafanya watu wa fall into depression. Depression itaua watu. Watu wanakimbia maisha mazuri mazuri, watu wanaishi lavish lifestyle, lakini deep down madeni ambayo iko migongoni mwao. Wakati sasa aibu zinaanza kutoka, unaanza kusikia ma screen, ma voice note, mtu anasema hadi mimi nilimpa pesa zangu na hadi nimemwachia. Mwingine anasema jamani, mimi nimekopa, nimemuitisha zangu hadi nimechoka. Jamani, mimi zangu siwezi nikamwachia. Unashindwa, unasema ah, huyu ni yule Azziad mmoja ambaye tunamuona akiishi lavish lifestyle, ama hawa ni watu wenye wivu? Unajua tunashindwa kuelewa ni watu wenye wivu wanamuonea wivu ama ni ukweli. Lakini jamani, lisemwalo lipo, kama halipo laja. Mbona kila siku ni yeye na mambo ya madeni? Si mara moja nimewambia wapenzi, si mara moja. Ingekuwa ni mara moja unasema ni mara moja. Lakini hadi inafikia kiwango cha kwamba watu wanasema sasa tuko na screenshots, tuko na evidence. Hadi kuna wakati evidence zinatokezea, anasema jamani nikopeshe mimi nangojea pesa zangu zikitoka hivi pap mimi nakurudishia. Mtu anamthamini, anampa pesa zake, akisubiri ya kwamba akipokea zake atamrejeshea, lakini wapi? Sasa saa hizi madeni yamekuwa mengi, nyumba yake iliyo Kilimani inasemekana inataka kuuzwa, inataka kuauctioniwa jamani. Sasa wewe umejibrand, wewe umejijenga, ndio ufike mahali unaweza nunua jumba lako na mapesa hizo zote ama na kiwango hicho chochote chenye una, yani umejiwezesha, yani tuseme kwa mfano, umesave, ukasave, ukafika kiwango cha kwamba umenunua nyumba yako. Mbona usiishi maisha ambayo unaweza ili ukaweze kujiendeleza kuliko kujibomoa? Hii ni kujibomoa. And to those people that ambao wana work na yeye jamani, kwa sababu kuna wakati pia kulikuwa na interview akisema ikiongelelewa na wakamuuliza live live, wakamuuliza tunasikia jamani, wanasema wewe unadaiwa, ni ukweli? Akasema mi sioni kama ninadaiwa kwa sababu hao watu hawaleti, they are not giving evidence. Lakini sasa unataka evidence ili hali mambo iko hadi kotini, ni evidence ipi ingine unataka watu walete? Maana mtu anasema mimi saizi yangu nimeachia koti shughulike nayo. Na ukiona wakati inafikia mpaka wanasema sasa saizi ni jumba linauzwa, kumaanisha si shilingi 2 wala si shilingi 3, ni pesa nyingi. Ni pesa nyingi swaiba. So mimi nashindwa kuelewa jamani, watu tuishi maisha ya kiwango chetu. Ishi kulingana na kipato chako. Ishi kulingana na uwezo wako. Ishi kulingana na vile wewe unaweza. Usiishi kulingana na vile watu wengine wanafanya, kwa sababu sometimes mtu ana grow, anajikuta kwa limelight, anajikuta kuwa celebrity. Alafu sasa maisha ambayo alipata wale celebrities wengine wanaishi si maisha ambaye yeye amezoea kuishi. So ili aweze ku keep up, ili aweze ku cope, ili aweze kuwa standard ya wale watu wengine, lazima aweze kufanya juhudi za kuonekana pia yeye si mtu wa chini. Unajua raising from nobody to somebody ambaye unaweza kuwa recognized na sasa unakuwa brand, unasema unajua Nasenya yeye. Na akipita hivi mpaka unaogopa hata kutembea na miguu kwa sababu unasema mimi sasa ni brand, mimi najulikana, siwezi enda na matatu. Inabidi sasa uende na magari za bei ghali, hizo zote ni pesa. Unafurahisha watu lakini deep down jamani wewe unasota, unasoroteshwa na maisha yako mwenyewe. Kwa sababu mtu huwa hajua akiraise from limelight itampata lini, yani ni lini atakuja akuwe celeb. Unalala tu hivi unaamka unajipata tayari ushakuwa celeb. Lakini sasa maisha ambayo ulikuwa umepangilia ama maisha ambayo umekuwa ukiishi kwa for the longest time itabadilishwa na siku moja kwa sababu umekuwa celebrity. Ni kitu ambacho inafaa iwe gradually, pole pole, jipange, ishi maisha yako. Watu wakujue jamani. Na ndio maana mara mingi sana watu wanapenda demu wa Facebook, maana yeye huwa hafake chochote. Anaishi kadri na uwezo wake. Anaishi kama vile watu wamemjua kuanzia mwanzo. Lakini kuna wengine jamani wanaenda kiwango cha kwamba hadi wanataka kupata depression kisa na maana kuonyesha watu wengine, ku prove the point of which it is not good jamani. Sijui maoni yako ni yapi jamani msikilizaji, lakini from me to you guys, nipe maoni yako pale chini kwenye comment section. Until we meet in the next one, bye bye.